Kondoa mpaka Masumia Kondoa.
Dereva, wewe unaona mbele? Eh? Dereva, tukifika Singida mjini usimame pale. Eh bana, tunaelekea Katavi. Katavi. Kabla ya kufika Katavi tutapita pale Singida kwanza mjini tupaone tu enjoy. Hivi Singida ni kabila gani bwana?
Kaka
Singida, Singida, Singida.
Wanyelamba.
Wanyelamba na Wanyaturu.
Wanye nini?
Wanyaturu. Yaani
Wanyelamba? Walikuwa na lamba lamba. Bana, tumefika Singida mjini. Ngoja tushuke hapa tushangae mazingira kidogo. Ayo, Singida town, Singida town. We, koje 50,000. We, eti haipo. Wamenigusa bega nikajiangalia hai eti kanazuga. Ona kanavyozuga eti kwamba kakojoi.
Hii ndo Singida mjini.
We, nini hicho? Unataka kukojoa kwenye chupa?
Yaani hapa
ila nisikupite kwa hii hali. Nisikupite
Ndaro. Anakojea tena rekodi huku ili asionekane kama anakojoa.
Eh bana,
hoteli hapa Singida.
Kuna hii mijengo kwenye hii mijengo sijui ya
Singida imeje.
Wewe Obama.
nani nani.
Obama.
Sema onesha umeme umefika Singida.
Wako vizuri.
Sema Singida pazuri, cheki.
Pamejengeka.
Hivi mtu gani maarufu sana ambaye anatokea Singida?
Sema wanasema kwenye
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba sio Singida.
Ni wa Singida.
huyu ana
Mwigulu Nchemba sawa Singida.
Mwigulu Nchemba sio Singida bwana.
Ni wa Singida.
Dodoma.
Sio wa Singida Mwigulu.
Ni wa Singida, Singida.
Dodoma we.
Mwigulu sio wa Singida bwana.
sema kwa mchezaji mpira wanasema nani huyu Vinicius wanasema ana asili ya huyu.
Singida. Vinicius Mrangi.
Kuna nyumba iko si ndo si ni mtoka na jamaa mmoja ametoka kunielekeza.
Hebu tuamshe oh elfu moja.
Huyu jamaa mwenye kibangashia.
Unajua kutoka Singida hadi Katavi ni kilomita ngapi?
Si wambage masaa mawili, masaa mawili.
Tuna kilomita kama 700. Kilomita 700.
Asema Singida pazuri.
Tunaenda Katavi.
Katavi, Katavi. Jamani jitahidini, Singida pamejengeka kama mnavyoona.
Oya gorofa refu ile.
Singida town. Singida town imejengeka.
Sana. Anajenga pale hotel. Vipi mbona ni tepu?
What's wrong?
Mbona ni tepu my brother?
Hivi unajua kwa nini kunaitwa Katavi?
Mokotee mawe.
Ah, huku ni mbali mpaka sana wa Kataa. Usiende huko.
Ni jamaa mmoja kwa kuja kupiga vimeo mikoa mbalimbali. Sasa huko kwenye Katavi. Katavi vimeo akaikata.
Ni mbali sana. Hebu imagine tumeanza pamekucha.
Na mimi nakwambiaje, unasikia Ndaro?
Mpaka sasa hivi ni giza eh.
Ukiona kuna mshikaji wako yuko Dar es Salaam hajarudi Katavi ana miaka 7, mheshimu. Mimi mwenyewe nimeona huku sio pakule. Kama mtu kafa tuma nauli, kuna nini hela?
Yaani huku kama ndugu ana matatizo wenyewe anatakiwa kufuate da.
Hela ya sanda watu wazike salama. Hiyo nena nzuri.
Mtu akiumwa inabidi aje
Mtu
Aje akuone au muone.
da ili umuone akiwa kwako. Mwambie apole afu aende akatembelewa Morogoro. Yaani mgonjwa inabidi mgonjwa
Kama kuna mtu kazidiwa Katavi, asafiri tu aje da umuone, umjulie hali, arudi.
na tutaita.
Wewe endelea na majukumu yako.
Oh, eti chooni ushuki tena?
Unaambiwa hapa ni mbuga za wanyama, ukienda kujisaidia unatawazwa na tembo.
Ndugu yangu bwana, kwanza pole na mihangaiko.
Naam. Ah, sihangaiki.
Aha.
Nimechagua mwenyewe kukiuza kiazi.
Aha, ya kwamba ni mambo yani ni kitu.
Huwezi kuwa unauza chips alafu unahangaika.
Ah, bana nisamee. Bwana, kwanza nina ugeni humu ndani.
Kwa mademu wewe utamaliza.
Sio demu bwana.
Da utaimaliza hii.
Sio mademu bwana.
Shanga.
Bwana, na wadogo zangu wawili.
Oh.
Ehe, mmoja wa kike, mwingine wa kiume.
Wow, hongera bwana.
Asante bwana, nimewaleta.
Sawa.
Lakini nikakaa chini nikaskuti, nikasema bwana, jirani analala peke yake. Sasa kitu ambacho ni
Ah, wewe usiniozeshe dada yako. Ah.
sio dada, ni of course ni kabinti kadogo, sio dada kukuozesha. Kwa hiyo bwana, wewe kwanza kusalimia. Wewe nani? Mmoja mtu wa kurapurap kidogo, wale wanajishika. Wewe nani? Njoo mumsalimie. Huyu ni kama kaka yenu. Mimi sipo, huyu anawalea.
Sawa.
Mimi sipo leo, kesho huyu anawalea. Huyu hapa.
Marahaba, ujambo?
Ah, ni mdogo. Asikasema tu hapa hapa.
Shikamoo blaza.
Kuna huyu.
Ah, wewe mkubwa.
Ah, no, mdogo wa 2000.
Ah, ndevu hii?
Za ukoo hizi.
Ukoo wetu sisi bwana ndevu.
Ah, kwa huko hela nyeni nye ndevu.
Bwana ukoo wetu sisi ndevu bwana.
Ah, naona dada yako zimehamia mikononi.
Huyu naye ana vinyoleo, ana vinyoleo.
Ah, usije huko. Sawa.
Bwana, nikitoka mimi Masigita.
Sawa. Sawa.
Kuna kaka yetu nishakwambia kaka nani?
Machimbo ule alimfikiaga machimbo akavunjika mguu mmoja.
Ehe, yule. Sasa yule kuna wengine kati alafu hao ni wa mwisho kwetu.
Sawa. Oh, hongera mzee wako kidogo alikuwa mashine.
Nani mzee naye alikuwa nani?
Sawa, sisi ukoo wetu tunamuita Kabalama, mtu ambaye ni wa watoto wa kike.
Aha, sawa.
Ehe.
Sasa nilikuwa nasema bwana huyu ni wa kike.
Anaonekana jinsia yake inaonekana.
Mimi na huyu ndio nilikuwa kwamba utustiri tulale huku ili huyu alale peke yake.
Nawapambania wote hawa wapate kazi, kila mmoja ni mtupe. Sababu huyu kama THT bado ipo ningemtupa mtu wa kurapura. Muonyeshe hawa watu wana watu bana.
Yo.
Anajiita Man Bizo.
Samani.
Yo, yo.
Yaani usanii siutaki. Hiyo yaliyomo yote na dibaji ni kwamba nyewe wawili mje mlale kwangu.
Ndio. Yani
Haitowezekana. Naomba niwe muwazi.
Basi.
Mimi kijijini unajua naendaga Magufuli.
Basi nije mimi.
aha.
Sinaga moja kwenye mbili.
Yani
Haitowezekana.
Kaka, tusaidie tu, Mungu atakulipa.
atakulipa.
Umesikia? Huyo Mungu mngemuomba huko kijijini amlipe kwanza kaka yenu. Ndugu yangu. Yaani maisha yalivyo magumu hivi, unawatoa watu kijijini unawaleta. Na ili kwamba walale kwangu mimi. Wewe haiwezekani.
Yani nisikilize, yani nisikilize bwana nani?
Ndugu, kama hujajipanga, waache watu kijijini wapumzike.
Nisikilize.
Mlikuwa hamli kijijini? Au siniangalie kwamba eti nina roho mbaya. Kaka yenu ndo ana roho mbaya kuwaleta, hajajipanga afu anawaleta mjini.
Yani nisikilize nani jirani, sawa? Eti yani issue ni hivi, yani kijijini kule maisha ni tight, magumu, mabaya mno.
Sana sana sana.
Usiseme sana, sawa? Kaka yenu kwenye huu mtaa ni kinara nambari moja kwa maisha magumu. Kama maisha magumu ingekuwa ni mpira, huyu ni Samata wa maisha magumu.
Kwetu huyu ndo ana maisha mazuri, huyu ndo kajipata. Yaani.
Sasa amepatikana huko mjini. Hela ya taka wewe ndo unasumbua, unasema kusababishagi taka humu ndani. Hela ya umeme ni wa mwisho, upo tayari. Siku ya umeme wewe unakuja na mshumaa, kweli? Unaleta watu wengine, mwanamke na mwanaume, mnakuwa watu watatu wenye maisha magumu ndani ya Dar es Salaam.
Nasema hivi.
Watatu mliane humo. Dadena anabadilisha nguo, mnatoka nje. Anataka kuna nini, mnarudi ndani. Mmejichanganya, mmechukua pedi yake, mmekula kama mkate. Rudi ndani humo humo. Ingieni mtoshane.
Yani unajua jirani ni kuwasaidia tu ndani ya siku mbili hizi.
Sitaki. Jamani, watu watatu, ukoo mzima unaenda kuteseka ndani ya Dar es Salaam, ukoo mzima unaenda kukua mambo mbombo, mafala, wanoko akitu. Da hii hapa mteseke ukoo mzima. Hapana, samahani, sijatosheka.